Leo acha nikwambie kitu ambacho huenda hukuwahi kukisikia katika maisha yako kabisa. Hii ndio siri kubwa ambayo watu wengi hawaijui, na ukielewa leo unaweza kujitazama kwa jicho tofauti kabisa. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wawili wanaanza safari moja, lakini baada ya miaka michache mmoja anafanikiwa sana huku mwingine akibaki pale pale? Wengi hudhani ni bahati au mazingira, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Acha nikwambie kitu usichokijua. Mara nyingi kinachobadilisha maisha ya mtu si pesa, si elimu, wala si nafasi aliyonayo. Ni kundi la mtazamo na tabia alilopo. Na acha nikushangaze zaidi, watu wengi hawajui siri hii. Usiondoke popote, kwa sababu kadri simulizi hii unavyoendelea ndivyo utakavyozidi kujitambua na huenda ukagundua kitu kikubwa katika maisha yako. Kundi la kwanza, wanaoota bila kuchukua hatua. Hili ndilo kundi ambalo watu wengi hulidharau, lakini lina watu wengi kuliko unavyodhani. Maana hao ni watu wenye ndoto kubwa, wana mipango mikubwa, lakini hatua zao ni ndogo au hazipo kabisa. Kila siku nasikia, kesho nitaanza, mwezi ujao nitabadilika, nikisubiri kidogo mambo yatakaa sawa, ndipo nitaanza, lakini kesho haifiki. Hii ndio siri kubwa ambayo watu wengi hawaijui. Ndoto bila hatua hubaki kuwa ndoto milele. Jiulize kwa uaminifu, je, huenda na wewe uko kwenye kundi hili bila kujua? Kundi la pili, wanaolaumu kila mtu. Sasa sikiliza kwa makini, kwa sababu hapa ndipo watu wengi hujikuta bila kutambua. Acha nikwambie kitu usichokijua. Kila unapomlaumu mwingine kwa kila jambo, unampa nguvu ya kuamua maisha yako. Watu wa aina hii wakipata matatizo, lawama huwa tayari. Ni mazingira, ni marafiki, ni familia, ni serikali, lakini hawajiulizi mimi nimefanya nini kubadili yangu. Na hii ndiyo sababu watu wengi hubaki sehemu moja kwa muda mrefu bila kuelewa kwa nini. Kundi la tatu, wanaojifunza na kuchukua hatua. Sasa tumefika kwenye kundi ambalo watu wachache hulielewa. Watu wengi hawajui hili. Waliofanikiwa sio kwamba hawakuwahi kushindwa. Tofauti yao ni kwamba hawakuacha kujifunza. Wanajifunza, wanajaribu, wanashindwa, wanasimama tena, wanaendelea. Hawangoji siku ambayo kila kitu kitakuwa kamili. Wanajua ya kwamba hatua ndogo ya leo ni bora kuliko mpango mkubwa ambao hautekelezwi. Na hapa ndipo siri kubwa ilipo. Baada ya miaka kadhaa watu waona wamefanikiwa na kusema na bahati, lakini hawajui safari ndefu aliyopitia. Sasa nataka ujitazame mwenyewe, usimwangalie jirani yako, usimfikirie rafiki yako, jiulize wewe mwenyewe, uko kundi gani? Huenda leo ndio mara ya kwanza umegundua jambo ambalo hukuwahi kulifikiria, na kama umefikia mpaka mwisho, basi umejifunza siri ambayo watu wengi bado hawaijui. Kumbuka, kujua uko kundi gani ndio hatua ya kwanza ya kubadilisha maisha yako. Na sasa nakuaga, tukutane katika vipindi vijavyo. Bye bye.